Sisi Chadema tulikuwa katika mabishano au niseme katika mivutano na mkurugenzi wa uchaguzi wa wilaya ya Kinondoni au msimamizi wa uchaguzi wa wilaya ya Kinondoni, na tumemtuhumu mara kadhaa kukipendelea CCM. Tumekwenda mpaka ofisi za tume ya uchaguzi kulalamika juu ya hati za viapo vya mawakala wetu. Mkurugenzi Bwana Aaron Kajumunguli, jina gumu kidogo, Kajumunguli, aliweka sharti la mawakala wa Chadema au mawakala wawe na vitambulisho vya taifa, sharti ambalo halipo katika sheria zozote za uchaguzi, sio zile za Tume ya Taifa ya Uchaguzi wala za local government ambazo hizi hapa, the Local Authority Election Act hizi. Uchaguzi huu una ukiukwaji mkubwa sana wa sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali. Kwa mfano, kwenye sheria inasema wale wasimamizi wasaidizi, yani wale watu wanaokaa kwenye vituo wanaitwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Watu wote wanaotaka kuomba ile kazi ni lazima tangazo la maombi ya kazi, maana mjue kwamba wale sio wafanyakazi wa tume. Waandishi wa habari, mnapaswa muelewe kwamba wale wanaoitwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi sio wafanyakazi wa tume ya uchaguzi. Hata huyu mkurugenzi wa halmashauri sio mfanyakazi wa tume ya uchaguzi. Wale wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ni mtu yeyote aliyopo huku mtaani, raia wa Tanzania anaweza kuwa msimamizi wa uchaguzi, lakini sharti lake ambaye hajihusishi na chama cha siasa, ambaye sio kiongozi kwenye chama cha siasa, unaweza ukawa msimamizi wa uchaguzi. Lakini sharti lake ni lazima nafasi hiyo ya kazi itangazwe na mbao za matangazo za halmashauri zibandike hayo orodha ya hao wasimamizi wa uchaguzi siku 14 kabla siku ya uchaguzi, ili watu wanaotaka, walioomba au wanaoomba waweze kuomba, na wanachama au wananchi wanayo haki ya kuwawekea pingamizi wale wanaowatilia mashaka. Sasa hilo halikufanyika. Matokeo yake naomba niwaonyeshe hapa. Uchaguzi mzima ulisimamiwa na makada wa CCM. Uchaguzi mzima ulisimamiwa na makada wa CCM. Huyu hapa mnamuona huyu. Sikuprint hizi picha, lakini hii ni picha iko kwenye WhatsApp. Huyu amevaa nguo ya CCM. Si mnamuona? Na sio tu kuvaa nguo, anasema Kinondoni kura zote kwa Mtulia Maulid. Huyu hapa. Huyu hapa anaonekana akivaa nguo ya CCM. Hapa huyu. Huyu. Huyu anapiga kura, anasimamia kituo cha upigaji kura. Huyu. Orodha ni ndefu sana. Wako wengi sana. Labda mimi niwape tu.
Niwape tu huyu hapa, huyu angalieni huyu, huku amevaa shati la CCM, huku amevaa fulana ya tume ya uchaguzi na kofia yake. Hawa ndio walikuwa wasimamizi wa uchaguzi, makada. Na ni orodha ni ndefu sana. Ukiukwaji wa taratibu ulikuwa mkubwa sana. Na kwa kweli kuna upotoshaji mkubwa sana unaofanywa na watu mbalimbali kwa malengo yao binafsi juu ya suala zima lililotokea la uchaguzi wa Kinondoni, kifo cha Akwilina na mambo mengine yanayojitokeza. Hakuna mtu hata mmoja anayezungumzia watu wengine waliopigwa risasi. Kuna wanachama na washabiki wa Chadema zaidi ya 5 wamepigwa risasi za miguu, za mapaja, maeneo mbalimbali. Na ninyi waandishi wa habari, ni vizuri sana mkaomba sisi tuwasaidie kuwafikia wale watu, mkazungumze nao nyinyi wenyewe. Tuwape namba zao za simu, muwapigie, muombe miadi. Wengine wametoka wako nyumbani. Kwa hiyo kuna upotoshaji tena mkubwa sana. Lakini mimi binafsi jambo linalo nisikitisha sana, ninasikitika kwamba nilifanya juhudi kubwa binafsi za kumsaidia ndugu yangu Maulidi Mtulia kuwa mbunge wa Kinondoni wakati akiwa chama cha wananchi CUF. Nilimchangia fedha, nilimsaidia publicity kwenye magazeti yangu, nilimsaidia mawakala kulipa, na Mungu alimjalia aliingia bungeni bila kumwaga damu ya mtu, bila kumwaga damu ya mtu, akiwa very clean. Lakini akaacha ubunge kwa makusudi kabisa, na akisema yeye anampenda sana, anampenda balaa Rais John Pombe Magufuli. Leo wamelazimisha kutangazwa kuwa mbunge wa Kinondoni, kuwa mbunge wa Kinondoni akiwa ananuka damu. Leo Mtulia anakwenda bungeni na michirizi ya damu na vifo. Madaraka ya namna hii kwa mtu mwenye kujielewa, kwa mtu mwenye roho ya utu, hayahitaji.